Karibu sana katika mkoa wa Singida ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatambua uwepo wako na leo hii yuko katika shughuli za hoja za CAG, kanielekeza tuweze kukupokea, na kwa kweli na yeye angekuwepo lazima mimi ningeongozana naye kuhakikisha kwamba nakupokea wewe, kwa sababu wewe ni moja kati ya mawaziri ambao kwa kweli katika mkoa wetu wa Singida tunajivunia sana, na hasa katika kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Tukaribishe mkoa wa Singida uko salama na wilaya ya Singida iko salama, tuendelee na kazi. Na hiyo sababu umepita hapa katika kutembelea wadau wetu na wawekezaji wetu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema asante sana, anakupongeza sana kwa kuweza kuja hapa, maana hili ni eneo lako kubwa kabisa. Na katika mkoa wake wa Singida, yeye malengo yake makubwa ni kuinua uchumi wa mkoa wa Singida na kuhakikisha kwamba wanatoka kule chini ambako anasema kwamba uko chini sana katika kuingiza mapato ya serikali, ili tuende katika hatua kubwa zaidi. Lakini kwa upande wa kilimo, Mheshimiwa Waziri, hawa wadau wetu kwa ile ambao umetembea ni wadau wazuri sana wa serikali. Moja ya kazi kubwa ambao watu wetu hapa katika kiwanda kikubwa hiki cha Wild Flowers Grains and Oil Mills ama kwa Shulu wana uhusiano mkubwa na mzuri sana wananchi wetu wa maeneo ya jirani. Hilo ni jambo kubwa sana, wapongeza mbele yako. Wanatoa huduma mbalimbali, wananchi wanawaelewa. Yani ni watu ambao kwa kweli ukifika hapa wananchi wanawazungumza vizuri sana. Kwa yale maelekezo ambayo mnatoa ninyi kwamba hakikisha kwamba wawekezaji wanakaa vizuri na wananchi, hawa wawekezaji wanafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Waziri. Lakini kubwa lingine ni kwamba unafahamu katika serikali Dr. Samia Suluhu Hassan iliendelea kutoa mikopo ya vijana, 2% kwa wenye ulemavu, 4% kwa akina mama na 4% kwa vijana. Na kuanzia mwaka wa fedha unaokuja ambao ni mwezi tu ujao, tunawashukuru sana na Mheshimiwa Rais kupiga salamu kwamba katika mpangilio bora ambao utakuja sasa itaanza. Hawa katika kiwanda hiki cha kwa Shulu nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji kaka yetu Harun Shulu hapa. Tayari Mheshimiwa Waziri wameshakubali na hata wamekubali kuwa na makubaliano ya urafiki kwamba vile vikundi vyote ambavyo vinapata mkopo kutoka serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hii iwe ni soko lao la moja kwa moja, waweze kupata hapa kwa soko la moja kwa moja. Tumezungumza naye kama wilaya kumwelekeza mkuu wa mkoa na umetukuta ndio tuko kwenye shughuli hiyo, na kwa kweli hawa ni watu wema sana. Wamekubali wakasema kwamba hata tulime vipi, wao wana uwezo wa kupokea na kupokea na kupokea ili kwamba waweze kupata malighafi kwa kiwanda hiki. Kwa hiyo uwepo wa kiwanda hiki ni jambo kubwa sana katika mkoa wetu wa Singida kwa upande wa zao la alizeti. Kwa hiyo Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, sisi hawa ni wadau wakubwa mno kwetu. Hapa penyewe wana 80% ya vijana ambao wanafanya kazi hapa kwa ujumla ukichukua. Kwa hiyo ni kundi lile ambalo serikali hii, wewe ukiwa msimamizi wa kwanza, kuhakikisha kwamba wanapata ajira katika viwanda mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Waziri, kutokana na umuhimu wa kiwanda hiki kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa hapa, Mwenge wa Uhuru mwaka huu unakuja wilaya hii ya Singida tarehe 8 wilaya ya Singida, na katika moja ya maeneo na kuthamini mchango wa kiwanda hiki, Mwenge wa Uhuru utatembelea hapa katika eneo hili, kutembelea tu ili kuonesha thamani kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawathamini na inatambua mchango wao ambao wanautoa katika mkoa wa Singida. Labda mwisho, si kwa muhimu sana, kutokana kwamba hapa ndio kwenye eneo lenyewe hajazungumza bado, lakini mimi nilipita hapa, labda niseme walikupongeza sana, na yeye yuko hapa, na wakashukuru sana hawa wazalishaji wa mafuta ya kupikia, na kiwanda hiki moja wapo tumetembelea kama siku 4 zilizopita hapa, wakampongeza Mheshimiwa Rais kwamba katika msimu wa fedha unaokuja mwaka unaokuja kuanzia mwezi ujao, kwamba kuwatengenezea mazingira mazuri ya uwezeshaji na kuweka kodi kwa mafuta kutoka nje, wao wamesema kwamba hilo ni jambo kubwa mno na ni jambo jema sana. Mimi aliniambia hapa ndugu yangu Shulu, akasema tufikishe kwa mkuu wa mkoa, nimelifikisha, na inasema tufikishe kwa Mheshimiwa Rais. Sasa umekuja wewe mwenyewe, nadhani sasa wewe ndio unafaa kabisa ulibebe hilo, ufikishe salamu hizo kwamba wadau hawa wamefurahi sana na wametuambia sisi serikali ya wilaya na mkoa kwa Mheshimiwa Halima Dendego kwamba watafuata utaratibu na masharti yote ambayo mtawawekea kuhakikisha kwamba wanahudumia wananchi wetu. Sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja. Leo ni siku ya weekend, lakini bado umekuja na umeamua kutembelea viwanda hivi, umewatembelea wadau hawa. Sisi tunakupongeza. Hii ni kuonyesha kwamba zile fuara za Mheshimiwa Rais unazifanya kwa vitendo. Tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri. Lakini hili naomba niliseme pia kwamba tumekuona kwenye TV, umetusaidia sana kwa kiwango kikubwa mno, na maelekezo ambayo uliyatoa wakati umetembelea pale katika Dar es Salaam pale Kariakoo kwa wafanyabiashara na kazi kubwa uliyofanya, tunakupongeza, tumpigie makofi kwa kazi kubwa sana. Uzuri nimekaa Dar es Salaam napafahamu kidogo pale Kariakoo. Yale maelekezo uliyotoa kule, wafanyabiashara wetu katika mkoa wa Singida nikiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Halima Dendego, tumekaa nao, biashara inakwenda vizuri, wanafanya kazi njema, walikuelewa na wanaendelea kufanya kazi. Mbele yako nichukua nafasi hii Washukuru wafanyabiashara wote wa mkoa wa Singida kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ameelekeza kuwashukuru mbele yako kwamba wanachapa kazi na maelekezo ambayo ulitoa siku ile pale Kariakoo wao wamepokea na kazi inaendelea kama kawaida. La mwisho sio kwa umuhimu, umeona hapa alizeti. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukipita kwenye roundabout pale saizi ya Singida pale. Zamani kwa kuna alizeti kadogo dogo hivi, tumekabadilisha. Tumeweka likubwa hivi hata kutokea mbali, liwe kubwa. Mkipita pale sasa unaona hii ndio alizeti yenyewe. Lengo ni kuongeza tu kwamba watu kuwa na hamu ya kuendelea kulima na wajue mazingira mazuri Mheshimiwa Rais kayatengeneza ili waendelee kulima alizeti. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, tumefurahi sana. Karibu sana, hongera kwa kazi.